Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, mambo yamekuwa tafalani, mambo design kama hayaeleweki hivi. Sasa acha tu tuweze kutoboa siri ambayo ipo hapa kati, ili mradi tu mfuatiliaji wa King Po TV uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. Nadhani pia umeweza kusikia story kwamba Diamond Platinumz kaweza kununua ndege. Of course, sawa. Sasa kuna ukweli ambao huenda ulikuwa huujui wala kuutambua. Sasa King Po TV tumekuletea story kubwa sana kuhusiana na mada hiyo hapo. Kikubwa tafadhali tu weza kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini pia tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinomanoma. Na kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Hadi friend, lakini Instagram to follow us kwa King Po_TV utakuwa umetisha kinomanoma. Lakini kama una ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, story kubwa ambayo imeweza kumake headline this time, not that in this time, ni story kubwa ya kumuhusu Diamond Platinumz mara tu baada ya kuweza kutangaza kwamba amenunua jeti yake private kabisa, hataki kushare na mtu bana, si unajua eh? Sasa story hii hapa ilikuwa imeanzia kitambo sana, since way back tulisikia kwamba Diamond Platinumz ana ndege yake ambayo tayari kashanunua na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho wa siku tukaja gundua kwamba ni propaganda fulani hivi ambazo design fulani kama za kutafuta makiki hapa na pale. Sasa tunajua kwamba kwa sasa Diamond Platinumz yuko nje kidogo kwa ajili ya kumaliza albamu yake, lakini pia mipango mingine ambayo anaiendesha huko nchini South Africa, lakini pia huku akiwa anasubiria show kubwa huko Reno ya kuperform, na tumeambiwa kwamba atakuwepo katika jukwaa moja na Chris Brown, Chris Breeze. Sasa ni jambo kubwa sana. Sasa pia kuna kitu ambacho kama unakumbuka, Diamond Platinumz aliweza kuposti kitambo, lakini aliweza kuposti picha fulani hivi. Hapa nikizungumzia picha nazungumzia pia ni video ambayo ilikuwa inaonyesha gari fulani hivi, Rolls Royce, gari fulani la pesa ama thamani kubwa sana. Alafu tunaweza kuona the way ambavyo nini wanaita plate number yake pale, kuna jina la Platinumz. Kwa hiyo moja kwa moja tukajua kwamba Diamond Platinumz kanunua mzigo mpya kabisa, mzigo wa kuchangamka. Sasa tukabaki kusubiria, tukaona kimya na kimya ikazidi kuwa kimya mpaka leo hii hatujui gari lile limeishia wapi. Sasa jana kulikuwa na story kubwa kwamba Harmonize baada ya kuweza kuachia ngoma yake Attitude. Kwanza kitu cha kushangaza, Wasafi nao waliweza kupost video, baadhi ya mashabiki wakasema anajikosha sio hivi na vile, lakini kiufupi kwamba ni chombo cha habari, so lazima kifanye kazi yake, akiangalii kwamba huyu ni mtu gani ambaye labda ana ugomvi na Diamond Platinumz ama iko vipi ama iko vipi. Kikubwa tu ni kazi, maisha yaendelee. Sasa Diamond Platinumz mara tu baada ya kuweza kuingia South Africa akaweza kuposti mzigo wa ndege na alionekana amekaa huyu anaitwa Mendes, meneja wa Diamond Platinumz, amekaa katika jet hiyo ambayo Diamond Platinumz ni kama ndo kahusika katika kununua. Lakini baadhi ya watu pia wakazungumza kwamba hili jambo Diamond Platinumz anataka tu kuzima ngoma ya Harmonize ili mradi isipate kiki kubwa. Kwa hiyo yeye ameamua kuja na kiki ya kiutuzima, kiki ya kiboss, kiki fulani hivi amazing sana ya ndege. Sasa story ni kwamba issue ya ndege mpaka sasa mambo kama yamekuwa sijui nikwambiaje uweze kunielewa, lakini kikubwa tu kama ambavyo nakuomba kwamba uweze kuungana nami Yaani usiachie kati, twende mpaka mwishoni uweze kuelewa stori kubwa iko vipi. Kwanza kabisa mzigo wa ndege huo Diamond Platinumz inasemekana kwamba alianza kulipia kidogo kidogo, kutoa pesa yote, na ndio maana kipindi kile ambacho walienda Kigoma Diamond Platinumz na timu yake, kama unakumbuka vizuri kabisa, Mkubwa Fella alishawahi kuzungumza kwamba Diamond Platinumz amenunua ndege, ilikuwa ni kitambo. Kwa hiyo hii kipindi kile ndicho kipindi ambacho Diamond alianza kulipia mdogo mdogo pesa kwa ajili ya ndege hiyo. Kwa hiyo unaambiwa imechukua muda kidogo mpaka kuweza kukamilisha pesa zote, na hata hivyo bado mzigo haujatoka sehemu husika. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiria mzigo uweze kuruhusiwa kutoka, yani kama vile showroom ukienda kuchukua gari, kwa lazima kuna vitu ambavyo ama kuna process of course ambazo lazima uzifate, na mwisho wa siku chombo chako kiweze kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa Diamond Platinumz mpaka Diamond Platinumz, bana, ili jina jepesi, lakini sometimes ukiwa na kitu fulani kichwani lazima itakupa shida kweli kuweza kulitamka. Kwa hiyo Diamond Platinumz anasubiria process ziweze kumalizika ili mradi aweze kuchukua mzigo wake. Kwa the way ambavyo tumeweza kuona matukio mawili matatu ambayo yameweza kujitokeza, hii ni imani kabisa kwamba mzigo ni wa Diamond Platinumz, na ni jambo ambalo kiukweli linapaswa kupongezwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo naweza kusema wasanii wa Bongo Flava ama wasanii wa Kitanzania wameonyesha kitu kikubwa sana kupitia industry ya muziki kiulimwengu ama dunia. Maana tukisema Kiafrika bwana tutakuwa hapana, najishusha kwa sababu TZ sasa tunasikika ulimwenguni kote. Sasa Diamond amekuwa ni mtu ambaye ameweza kuonyesha mafanikio makubwa sana kupitia muziki, lakini kuweza kuitangaza Tanzania as a one ambaye anafahamika, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia maendeleo ni makubwa sana. Bana, ili jambo bwana limeweza kuwashangaza watu wengi sana, akasema da, Diamond Platinumz bwana kweli ni mjanja. Yaani hataki kutulia kabisa, kumwachia nafasi mtoto wake Harmonize ambaye kaanza kutoa ngoma ya Attitude. Sasa watu wengine akasema kwamba hili ni pigo kwa Harmonize kwa sababu kama itakwenda kumzorotisha akili yake na vitu kama hivyo hapo. Lakini nachojua bwana, kwa upande wa Harmonize bwana ni mtu ambaye anajituma, pia naye ni mjanja. Kwa hiyo tusishangae kusikia kwamba kaleta chombo kipya fulani fulani hivi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mambo yatazidi kuwa mambo tu, na mambo kupitia hapa King Po TV hayatoweza kuchoka kamwe. Kwa kila siku tutajipatia ma full story kuhusiana na wasanii, lakini pia updates zote ambazo zinajitokeza katika nyanja ya burudani, muziki wa Bongo Flava na wasanii wake kwa ujumla, lakini pia matukio yote ambayo yana trend katika mitandao na katika jamii kwa ujumla. Bana, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ujio wa ndege ya Diamond Platinumz? Lolote lile basi hapo chini angusha comment zako, niambia kwamba je, unahisi kwamba ni kweli ama ni kiki tu kuweza kupoteza ngoma ya Harmonize? Basi lolote hapo chini. Lakini kama unaona kabisa kwamba ni halali na ni sawa kabisa kama Diamond Platinumz kuweza kuchukua mzigo huo, basi dondosha comment zako hapo chini kama utampongeza lolote lile. Mradi tu mambo yaweze kwenda poa, kile mwanao mambo yaweze kwenda bam bam. Bana, mimi sina la ziada sana kuongea. Kikubwa tafadhali kumbuka kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Lakini pia tafadhali sana uweza kualika wenzako kwa kuwatumia linki. Lakini pia kule Instagram unapatikana kwa jina la KingPo_TV, Facebook unapatikana kwa jina la King Po. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kina manoma. Lakini kikubwa ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapo. Mungu akubariki sana. Mimi sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.